Kundi la AzimioYoung Turks Alliance chini ya mwenyekiti wake Jaoko Oburu Odinga limeanzisha mchakato wa kuimarisha umma kujiandikisha kama wapiga kura wakati huu ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imepeana hadi tarehe 6 mwezi ujao. Kundi hilo la vijana pia limeeleza wakazi wa Likoni umuhimu wa kujiandikisha kama wapiga kura. Mwanahabari wetu Ridwan Juma na taarifa hiyo.
Ti iumo tiende nikech odhi ti.
Akizungumza wakati wa kongamano la kisiasa la jamii ya Waluo mjini Mombasa, Jaoko amesema ana matumaini ya kuorodhesha wapiga kura wengi zaidi katika mkakati wa uhamasishaji wa nyumba kwa nyumba kwenye zoezi la pili la usajili wa kura. Jaoko ameelezea kuwa mwelekeo mpya wa kampeni ya nyumba kwa nyumba inaonekana kama mkakati wa kuokoa kura nyingi za mgombea wa rais Raila Amolo Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Lakini sasa sisi kama vijana tulitambua kuwa hii kitu tunaita Azimio la Umoja ama handshake lazima ingie katika mtaa, lazima ingie kwa jamii. Ndio sasa tukiwa kwa muungano moja tunaweza kutimiza ile kitu tulimwahidi baba kuwa yeye atakuwa the fifth president wa Kenya. Bila kuchukua kitambulisho, bila kuchukua kura hatuwezi. Tunaomba viongozi wote sasa kwa hii shughuli ambayo iko hapa mbele ya kura ya Agosti tarehe 9, kuwa lazima sasa tuweke maneno ya personal interest kando. Ukiwa wewe ni Mkenya mahali na wewe Mkenya unataka Raila Odinga awe president the fifth wa Kenya, lazima sasa tuweke personal interest kando kwa hizi wiki mbili ama siku kadhaa zimebaki, tufanye hii shughuli ya kumobilize watu kwa watu wa IEBC na registrar.
Kwenye mkutano huo, jamii ya Waluo iliapa kukabiliana changamoto za wapiga kura, wakitaja kuwa iliathiri vibaya azma ya Raila ya kuwania urais katika chaguzi zilizopita. Mwenyekiti wa kikundi hicho amewataka vijana ambao wametimiza umri wa miaka 18 kujiandikisha kwa wingi ili kuinua ushupavu wa kisiasa wa chama cha ODM unaolenga kuhakikisha Raila ananyakua kiti cha urais kwenye uchaguzi wa Agosti.
We started off vibaya sana. Tukianza ilikuwa kama ile nyingine. Watu walikuwa bado hawajaona umuhimu sana ya kuchukua kura, na watu wengi walikuwa na hofu. Kwa moyo hofu ni kuwa ile ukiangalia vile uchaguzi umekuwa hapa Kenya imekuwa haieleweki. Watu wa ODM wamefanya kazi mara nyingi, tukaenda tukashinda na ushinda, alafu inapotea. Sasa watu wamekuwa na hiyo hofu, lakini sisi tunaongea na jamii, tuambie safari hii Raila Odinga atakuwa fifth na hakuna kitu itamsimamisha kuwa fifth, kwa sababu hata Mungu Mwenyezi Mungu amebariki.
Upande wake kiongozi wa chama cha Vibrant Democratic Party na mbunge wa zamani wa Nyali Hezron Awiti Bolo aliwataka vijana kuchukua kwa uzito suala la usajili wa wapiga kura kabla ya uchaguzi.
Unity ya kwanza kuweka nyumba yetu in order na kizungu eh? Ya pili tutoe mfano bora ya kutafuta kura katika sub county, ward level na popote.
Awiti aidha alitaka jamii ya Waluo wanaoishi Mombasa kuweka maslahi yao ya kibinafsi kando na kubuni umoja wa kisiasa unaolenga kuinda kura za Raila katika eneo la Pwani pamoja na kushiriki katika uhamasishaji wa uandikishaji wa wapiga kura.
Kitu ambacho naweza kusema ni kusaidia Raila Amolo apate kushinda siku ya August, na bila kura tunamdanganya baba.
Na hayuko kwenye gari?
Ah, yuko pale bado hajatoka.
Ni gari?
Alikuwa anafunga mlango.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhiwani Juma.
Kura is important.